Vibe hapa tuko kwenye show ya Alikiba. So hapa tuko na watumini wa mingi wa fan wa Alikiba wakiwa kumhoji. Acha basi tuchukue hapa gra hapa tumuulize kwa swali. DJ, show ya Alikiba unaiona aje leo? Itakuwaje?
Sipo ready kufanya interview.
Au nikuuliza tu maswali ya Alikiba. Maana show na
Mfanyishe ule pale.
Acha basi tuulize wetu mkubwa hapa ni je hapa. Show unaona itaendaje show ya Alikiba?
Show naona itakuwa fresh, sina wasiwasi na Alikiba.
Hata tusapoti kama vile Zuchu alifanya Houston pale.
No, Alikiba na Zuchu ni vitu viwili tofauti sana. Huwezi kumlinganisha Zuchu na Alikiba.
Kwa nini unasema hivyo?
Bwana, Alikiba ni zaidi ya anayemweka Zuchu kuwa pale. Kwa hiyo Alikiba ni kama babu yake na Zuchu, kwani vitu ambavyo havipo tofauti sana.
Na hapa naona unakuja kumuona Alikiba. Hiyo mara kwanza yako kumuona au nishawahi kumuona sana?
Yaani ni first time kumuona. Ndishi nyumbani Tanzania, lakini sijawahi kumuona Alikiba live, lakini Mungu kabahatika nitakuja kumuona hapa Marekani. So
So kufuatana hivyo na kitu gani unaona kile unapenda kuona kwa Alikiba?
mimi nataka nifanyie vitu vizuri ambavyo vitafurahisha mafensi wake kama sisi na approve tofauti na watu wanavyofikiria Alikiba na wasanii wengine.
Lakini unajua maana vizuri ni vitu ya mingi sana. Vizuri kama namna kitu gani?
Yaani afanye mziki ule ambao anaufanya kama kawaida, sisi ambao tunaotaka mziki wa kuelimisha tu enjoy, na aendelee kutoa lake tuseme vitu vizuri tu na vitu vizuri, yani ni vile vitu ambavyo tunafahamu kwamba vitu vizuri. Kwa hiyo naamini Alikiba atatufanyia jambo ambalo litakuwa nzuri sana hapa.
Fresh sana na kuna tofauti wingi naisha wako na muziki wa Tanzania, muziki wa Kongo. Kongo wanaimba live music, lakini wa Tanzania waimba live music. Hiyo unaona unabidi nao wabadilike au wabaki si wako tu.
Ya inatakiwa change kwa sababu muziki inatakiwa mtu afanye kile kitu kinachopendwa na watu wote na kile ambacho kipo kwenye quality. Na ndio maana nimemsupport Alikiba kwa sababu Alikiba ni tofauti na wasanii wengine wa Tanzania wana uwezo wa kuimba live. Alikiba ana uwezo wa kuimba live. Yeah, kwa hiyo kwa wale wengine ambao hawajawahi kufanya hivyo na ambao hawafanyi hivyo wajitahidi sana wa change. Maana muziki ni kama mpira. Unaweza kufika uwanjani kocha akakutumia mpira, anataka aone target yako utakavyozuia mpira na kufanya, lazima afanye hivyo. Ndio kama ilivyo kwa msanii, unapopewa mic unatakiwa uchane live. Sasa wewe kama hujui kuchana live unakuja kushusha yako.
Fresh sana, nashukuru sana. Na hapa tunaweza kuonyesha hii mazingira hapa, hao ndio wafeni wanataka kuingia kumuona Alikiba. Unaona kisi inakuwa ni fuyo sana kamili, unaona? Unaweza kuonesha, unaweza kuonyesha mafeni. Kijana vipi? Kijana. Naona uko busy huyo. Hao watu wako busy. Unaweza kitu gani ndio unaona unapenda kuona hapa kwenye Alikiba afanye? Unyama gani?
Unyama gani ambao anataka nini?
Alikiba uone kwa Alikiba.
Alikiba.
Akuoneshe huyo.
Mimi nachotaka tu asifanye yale ambayo mkuta Zuchu ilikuwa jana juzi.
Ni jana.
Jana basi asifanye basi yale yale. Unasikia?
Fresh sana.
Unyama ambao nataka yeye atumbuize. Akipiga miziki ya sasa hatuijui. Apige ile miziki ya zamani ile basi tushazoea. Umeelewa? Umecheki? Kwa hivyo.
Fresh sana. Nashukuru sana brother.
Kwa hiyo hii TV inaitwaje sasa?
TV ni Alobo Vibe.
Robo Alobo Alobo Vibe.
Alobo Vibe. Vibe. Yeah, utampata uende kumuona kwenye YouTube.
Oh.
Mtazamaji unaona kisi hapa kofuyo sana. Naona hapa naona Gra vipi? Nakuona wewe najua unatokea Kongo lakini hapa unajua kuna muziki wa Tanzania. Kitu gani ukiwa unapenda kuona kwa Alikiba?
Nafurahi sana kwanza kunipatia nafasi ya kuongea kidogo. So kitu kile nakia kuona kwa Alikiba, muda mwingi nilikuwa namuona kwenye TV tu. Nasikia na ni mwimbaji ambaye mimi nilikuwa nakubali sana. Na kwa siku ya leo napenda nimuone macho kwa macho. Yeah, ndio hiyo.
Fresh sana. Nafurahi. Unaona kisha hapa kuko kisi niko nasema hapa yani kuna jaa fuyo sana hapa.
Robo ana nini?
Unyama.
Ana Senya, tunataka
Say yani hapa watazamaji nije uko na nini kuambia watazamaji wa Alobo Vibe?
Nataka kwa kunani kuweka kabisa kwenye naangalia huko watazamaji wanione, hata hapa tu watazamaji wengine Dimoyo anataka kuniona.
Angalia kwa kuone. Kitu gani unapenda kuona kwa Alikiba? Unyama gani?
Alikiba hapana, Alikiba hana unyama wote wenyewe niko nataka kuona kwa Alikiba, bali huwa tumetaka kuona tu kwa Alikiba
Unyama gani akuonesha?
aje atupe show nzuri.
Angalia huku watazamaji wakuone.
Watazamaji wao niangalieni.
Ya uangalie sawa, unyama gani unapenda kuona kwa Alikiba?
Yeah.
Nataka kuja kuangalia kwa Alikiba atuonyeshe show nzuri ile tulikuwa tunategemea kutoka Dimoi, wala wananchi wa Dimoi kuja kuangalia Alikiba ameleta nini kwetu kama Dimoi,
Tushirikie, yani tusherekee kwa pamoja Kuhusu Alikiba amefika hapa kwetu Marekani na kuja kumwangalia.
Fresh sana. Asante sana. Na hapa niko na swali kidogo ya kuuliza tu. Kitu gani unapenda kuona kwa Alikiba? Unyama gani? Kwa sogea hapa watazamaji wakuone.
Wanione.
Yeah, unyama gani unapenda kuona kwa Alikiba?
Mimi Alikiba nimemshabikia muda mrefu na Alikiba napenda sana ule wimbo wako wa wimbo gani ule tena unaitwa nimeusahau, lakini naupenda sana ule wimbo. Alikiba ni nyama wangu, napenda six pack yake. Alikiba ni mtu ambaye amenishawishi mimi niwe na six pack, sababu ni kijana ambaye anapenda gym sana.
So fresh sana, fresh sana, lakini utofauti gani kwa unapenda kuona kwenye Alikiba na Fally?
Fally Ipupa?
Ehe, utofauti gani kwenye unapenda kuona? Unajua Fally anaimba live, lakini Alikiba anaimba kwenye ma sound ma remix kule, lakini utofauti gani kwa unapenda unyama mwenye Fally naye mwenye Alikiba anaweza kufanya?
Alikiba na hapa kwetu Marekani. Alikiba na hapa kwetu Marekani ni sawa sawa.
Watazamaji wa Alobo Vibes, msikie kwanza.
Alikiba tunampenda sana sababu anaimba kama wasanii wa hapa kwetu Marekani. Na ndio sisi tumezoea. Lakini sisi hatujazoea ile muziki ya Fally, ile ya live anapiga na ma concert na vitu vingine. Sisi tumezoea ile ma playback.
Ma playback.
Ma playback kama vile Alikiba anavyofanya. Ile yenye Fally anavyofanya tunaita ma country music.
Ma country music.
Ndio ile tunaita hapa Marekani. Sasa sisi tunapenda sana ile ya playback.
Ya playback.
Kama ile yenye Alikiba atafanya.
Kitu gani kitaambia watazamaji wa Alobo Vibes?
Alobo Vibe, subscribe kwa Alobo Vibe. Alobo Vibe analeta vitu vizuri. Alobo Vibe iko kila sehemu. Alobo Vibe anafuatilia issue zote ambazo zinapatikana kila sehemu. Kwa hiyo mfollow, kuweni naye pamoja, mfollow kwa kila kitu, like video zake na msubscribe kwa kila kitu anachokifanya. Thank you.
Karibu hapa tuko na fan kubwa sana, support kubwa sana wa Alikiba kuanzia kutoka nyumbani. Anaweza kutambulisha kwa majina yake mwenyewe.
Ya, kwa majina mimi naitwa Kitima Joka lisiloliwa Marekani limetua. Ndo majina yangu hiyo.
Na nikiamini ndio mara kwanza kumwona Alikiba vipi?
Ya, hiyo ni kweli, ndo mara yangu ya kwanza kumuona Alikiba, ndo maana niko hapa nimuona Alikiba live.
Na kitu gani unapenda kuona kwa Alikiba kufanyie wewe? Unyama gani?
Ya, yani mimi napenda tu aoneshe unyama wake yeye kama msanii wa Tanzania, Alikiba King.
King Alikiba sa.
Ya.
Unyama gani, you know?
Napenda aoneshe tu unyama wake ule ambao anajionyesha, kwa kuwa hakuna msanii ambaye anamzidi Alikiba Tanzania mzima. Kwa upande wangu mimi kama mimi mshabiki wa Alikiba,
Kama kumzia kitu gani?
yani aoneshe tu nyimbo zake, matendo yake ambayo anakuwa anafanya kila siku yani.
Fresh sana kusikia hivyo. Na lingine swali ni kusema okay, nimesikia kama Zuchu alitia show pale Dallas, Houston, na hata watu zaidi 100 hawakuingia kwa hiyo show. Unaona Alikiba atajaza hiyo ukumbi?
Cha kwanza ambacho tutakachosema, Zuchu ni msanii anabebwa na wengine, lakini kwa upande wake yeye mwenyewe Zuchu sio msanii. Zuchu ni mwanamke tu pale. Alikiba nina uhakika Alikiba atajaza ukumbi wa watu takribani kuzidisha hata 100, 200, 300, kwa kuwa Zuchu leo aliingiza kama watu 20 na akalia kwenye stadium. Zuchu mwenyewe alilia. Unaona? Lakini Alikiba sio kama Zuchu, kwa maana Alikiba ni mkongwe wa muziki Tanzania. Unaona? Alikiba akisema, Diamond anasema. Ndio hivyo.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Na nimewahi kwenda kwa masherehe sana za kama vile ya Fally Ipupa, sa vile ya Ferre Gola, ya Fabregas, lakini wanapiga muziki wa live. Lakini nikienda ngamba Tanzania wanapiga soundtrack, soundback. Ni je unapenda wabadilishe au unapenda wabaki na hiyo tofauti wao?
Unajua tofauti wa wasanii wa Tanzania, ukisema eti Ferre Gola, Fally Ipupa ni watu ambao wanajua kuimba. Huwezi ukalinganisha na Diamond na Alikiba.
So hivyo nasema Alikiba hajui tena kuimba?
Alikiba anajua kuimba kwa upande wa Tanzania.
Au wa Tanzania?
Unaona? Lakini ukichukua wakina Ferre Gola, wakina Fally Ipupa sio watu wa Tanzania, ni watu wa nje ya Tanzania. Licha wanaisha Afrika, lakini watu wa nje ya Tanzania. Yaani wenyewe wanajua kuimba kuwazidi, au ni watoto wao. Unaona? Ila kitu ambacho tutakachosema, mimi nakubali sana Alikiba. Ndio maana niko hapa kuja kumuona Alikiba, na kama atafanya hayo ambayo unayosema wewe, nitazidi kumkubali sana.
Ndio.
Kwa kuwa najua msanii wa Wasafi TV ameshatuonyesha aibu hapa Marekani. Labda watazamaji wanaweza kusema ni msanii gani? Mimi nasemaga tu kweli ni Zuchu. Zuchu ameingiza watu 20 kwenye stadium yake na akaanza kulia. Muone kwenye status ya watu mtamuona Zuchu analia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na shauri gani unaweza kuambia watazamaji wa Alobo Vibes?
Mimi nawaambia wazidi kufuatilia hii radio ya Alobo Vibes, wa subscribe, wa like, wa download na kucomment ili wapate taarifa mbalimbali kupitia sijui niseme TV, Sehemu mbalimbali, yani vitu kama hivyo yani.
sehemu mbalimbali. Unyama mingi sana huo. Nashukuru sana watazamaji wa Alobo Vibes, kisha alivyosema hapo, ukifanya hivyo yani unapata unyama mingi sana.